Ni mwenyekiti na mwanzilishi wa Chama cha Wafanyabiashara Wanawake Tanzania TWCC. Tuko hapa leo ni mkutano wa mwaka ambapo tumekutanisha wanawake kutoka mikoa yote ya Tanzania, ambapo katika mikoa hiyo tuna zaidi ya wanawake 6,000. Tunafurahi sana kuwa na NSSF, hasa tukizingatia kwamba NSSF ni shirika ambalo linamsaidia mtu katika maisha ya sasa na ya baadaye. Na utakuta kwamba watu wengi zana walionayo nadhani NSSF, PSSPF, hii mifuko ya jamii ni kwa ajili ya watu wa serikalini au walioajiriwa. Sasa imekuja sasa na products ambazo zinawasaidia pia mfanyabiashara. Mfanyabiashara unaifanya biashara leo una nguvu, lakini kama hujawekeza, siku umeugua au siku huwezi tena kufanya biashara, unakuta huna akiba. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wafanyabiashara kuanza kuweka akiba kidogo kidogo NSSF. Na NSSF sasa wamejiongeza, wana mikopo ya zaidi ya shilingi bilioni 5 wakishirikiana na VETA, wakishirikiana na SIDO, wakishirikiana na shirika la uwezeshaji Tanzania. Na katika mikopo hiyo azma yao ni kukopesha ili kumwezesha mtu kuendelea katika hasa sekta hii ya viwanda, ambapo ndio azma ya serikali kuwezesha watu kuingia katika uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tunawaasa wanachama wetu kuhakikisha kwamba wanajiwekea akiba na kuhakikisha kwamba kwa kupitia SIDO na VETA wana qualify kupata mikopo kutoka NSSF. Kwa hiyo karibuni sana, na sisi TWCC katika breakfast meeting zetu tutazidi kuwajuza zaidi ili muweze kuchukua fursa hii, na nategemea next time wakija watakuja na nyenzo za kuanza hata kuandikisha wanachama. Karibuni sana.